Mengi mazuri, na mchana wa leo tunaenda kuangalia maneno ya Mungu mazuri kabisa haya yanayosema kutii wazazi. Naomba tufungue Biblia zetu kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa kwanza hadi ule wa pili. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu, samahani wale wanaoandika, hadi ule wa tatu. Efeso 6 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Nitasoma. Biblia inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Upate heri, mstari wa 3, ukae siku nyingi katika dunia. Ni maneno ya ajabu sana. Haleluya. Naamini wote tumetokana na wazazi, hata kama ni walezi, wengine unalelewa, una wazazi kama mimi. Sasa hivi sina wazazi, lakini walikuwepo. Haleluya, walikuwepo. Wote tumetokana na baba na mama. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hawajaitikia wala hawajanisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kaa kwenye kiti chako. Kutii wazazi. Sote tumetokana na wazazi, hata kama hawapo sasa hivi. Nakwambia mimi sina baba sasa hivi. Baba alifariki mwaka 2012 na mama amefariki mwaka jana. Kwa hiyo katika ulimwengu huu sina baba, sina mama kwa macho ya nyama, lakini wapo wanaishi ndani yangu kupitia yale walionifundisha, walionielekeza tangu waliponiweka katika ulimwengu huu, wanaishi ndani yangu. Kwa hiyo sote tumetokana na baba, sote tumetokana na mama. Biblia inasema enyi watoto. Sizungumzii hawa hapa, nazungumzia mzee wa kanisa Damiani, nazungumzia mzee wa kanisa Grace Ebanda. Samahani, sauti yangu mnichukulie kidogo, lakini nafikiri maneno yanasikika. Sizungumzii wale watoto wadogo peke yao pale, nazungumzia mtoto Grace Ebanda, nazungumzia mtoto kina Maria pale, wale wote ni kina Mary pale katikati. Nazungumzia Stella, nazungumzia Erica. Haleluya. Sisi sote ni watoto. Sasa Biblia inasema enyi watoto. Wakati naendelea na masomo haya na somo hili mchana huu wa leo, hebu chukua picha ya wazazi wako waweke mbele yako.
Wawepo hai wasiwepo, wewe waweke tu. Na ninazungumzia wazazi wa kimwili, nazungumzia wazazi wa kiroho. Waweke mbele yako. Sawa? Waweke, waweke, waweke mbele yako. Wakati umewaweka mbele yako, sasa Biblia inasema ewe mtoto. Alafu anaendelea kusema watii wazazi wako katika Bwana. Maana yake sisi tuliookolewa tunahimizwa na kufundishwa kuwatii wazazi. Na Biblia inasema maana hii ndiyo haki. Na anasema katika Bwana. Nimalize kabisa kusema wakati naendelea masomo, jamani tazameni mimi. Tunaposema kuwatii wazazi, wakati tunaendelea masomo, nimalize kabisa kabisa kusema simaanisha kutuma pombe uende ukalete kreti ya pombe. Leo tumefundishwa kutii wazazi. Nanielewa? Ndio maana Biblia ikasema katika Bwana, ina maana usivuke mipaka ya neno la Mungu. Chochote unachoambiwa kutii, pima neno la Mungu linasemaje katika hicho. Sizungumzii mzazi akikwambia twende kwa mganga, muondoke mwende kwa mganga, maana neno limesema tutii. Tii yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Nanielewa? Na wakati tunaendelea na somo, nimetangulia kusema mimi sasa hivi sina wazazi, lakini walikuwepo. Wewe unaishi, wakati umewaweka mbele yako, utaendelea kujipima ni kwa kiwango gani uliwatii wazazi wako wakiwa hai, na sasa umeokoka. Biblia inasema ni haki kuwatii wazazi. Na mafundisho ya neno la Mungu yanamaanisha mzee wa kanisa Damiani na mke wake Stella Damiani ni watoto, lakini sasa hivi ni wanandoa. Wanielewa? Haina maana wasiwatii wazazi. Wanapaswa kuendelea kuishi katika yale waliofundishwa na wazazi. Lakini tutaendelea kuangalia wanapaswa kufanya nini tena kwa ajili ya wazazi. Maana sasa hivi amri ya familia tena iko kwa mzee Damiani. Kwa hiyo mpaka hapo mtu anapokuwa familia anaingia kwenye wajibu wa aina nyingine kwa njia ya wazazi. Kwa hiyo tunapaswa kufundishana kutii wazazi, kuheshimu wazazi na kulelewa nao katika mafundisho, katika maelekezo yote, tukiwasikiliza. Na nimesema mzazi hata kama ni mlezi ni mzazi. Na wanandoa hata kama wamekuwa wakubwa baada ya ndoa, Heshima kuhusiana na ushauri wa wazazi na kuwaheshimu katika uzee wao kwa kuwatunza na kuwategemeza popote inapohitajika. Watoto wanaoheshimu wazazi watabarikiwa. Unajua neno la Mungu linashangaza sana. Hapa Biblia imesemaje mstari wa pili tena? Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza. Unajua wakati mwingine tunapookoka huwa tunajisahau kwamba kuna kuwapenda wazazi, kuwaheshimu. Na kukumbuka ushauri wao. Kama mimi nimesema sina wazazi, lakini nayaishi walionifundisha na kunielekeza. Biblia inasema hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Unaona Biblia hivyo ya ajabu. Tunajisema hii ndiyo amri ya kwanza. Siku nyingine nitazungumza sisi wazazi tufanyeje kwa watoto wetu ili tuwasaidie wasipatwe na laana mbaya katika maisha yao. Biblia inasema hii ndiyo amri ya kwanza. Unanisikia? Ni amri ya ngapi? Amri ya ngapi? Yenye ahadi. Hapa ninazungumza na moyo ambao ulishamtoa mama yake moyoni. Najua tunaweza tukawa tunateseka, tunahangaika, watu wabarikiwe, watu wainuliwe kiroho na kimwili, tunateseka nao hapa kanisani. Kumbe kuna watu wanatembea mioyoni mwao wana chuki na wazazi. Nisikilize kwa makini sana. Au ana chuki na mlezi, tunakosa baraka ya Mungu. Kuwaheshimu, kuwatii, kuwathamini ni amri ya kwanza ya Biblia yenye ahadi. Kuna maisha tunayapitia. Nisaidie wewe unayesinzia, nitie moyo. Hata kama ulishamheshimu mzazi mpaka ukapitiliza, nisaidie tu, nisikilize. Nimesema kuna vitu tunaweza kuwa tunateseka navyo. Mzee wa kanisa unateseka na Dickson hapa, leo amekaa mbele. Tunamtaka Dickson afikie kiwango fulani cha maisha, kiwango fulani cha baraka kimwili na kiroho. Hatuyaoni mafanikio kwake. Kumbe Dickson anatembea na laana ya mzazi. Mzazi ukiwa na kinyongo naye, ukiwa na chuki naye, yaani ile ni moja kwa moja unaingia kwenye laana. Unanielewa? Unanielewa? Haijalishi amekukwaza kiwango gani, haijalishi amekuumiza kiasi gani, bado kibibilia ni mzazi na baraka yako iko kwake.
Kwa sababu mzazi amebarikiwa kwa ajili yako. Baraka yako ya kwanza ni baba yako na mama yako. Haijalishi alikutelekeza, hakukusomesha, pengine ukaokotwa na ndugu ndio wakukusomesha, bado ni baba yako, bado ni mama yako. Haijalishi alikuwa analewa anarudi asubuhi. Wengine huwa wanatangulizana baba na mama, watoto wanawaacha wamelala na njaa. Haijalishi, bado ni mama yako, bado ni baba yako. Na ahadi ya kwanza, baraka ya kwanza ya kwako ni kwa baba yako, ni kwa mama yako. Haijalishi alilewa kiasi gani, akakutelekeza ukawa mtoto wa mitaani. Unanielewa watoto? Mimi najua hata kama sisi wote hapa hatuna shida, lakini kuna Mungu anazungumza na moyo wako. Hakikisha moyo wako unatamka mema kwa wazazi wako. Kinywa chako kinatamka mema kwa baba yako na kwa mama yako. Haijalishi amekuumiza kiasi gani, ndiye aliyekuleta duniani. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kanisa, Bwana Yesu atusaidie. Bado tumejaa roho, si ndio? Mstari wa 3 anasemaje? Upate heri. Maana yake ndio lile neno ninaloliongea. Upate baraka. Pengine ni baba lako. Umeshalitamkiaga ni baba langu mimi moyoni. La kazi gani? Lichawi. Liganga la kienyeji. Lile ni tunda la maisha yake. Lakini kwako ni mzazi. Ananilogea watoto wangu. Watoto wangu wanakufa. Yaani wanasemaga wewe umeokoka. Bado unalogagwa tu. Uliokoka ukilogwa uliacha wazi mlango. Hakuna cha kusema jaribu la kulogwa. Niangalieni vizuri usoni, wala msipapase. Hatuna jaribu la kulogwa kwa aliyeokoka. Kwamba nimelogwa. Ukikiri kwamba nimelogwa, maana yake shetani umemuinua zaidi ya Yesu aliyekufia msalabani. Ndio maana tunasemaga tuishi maisha matakatifu. Kaa vizuri kwa Mungu. Maana Biblia inasema shetani ni kama simba ungurumaye. Anatutafuta usiku na mchana ili atumeze. Hakuna dakika anaachana na wewe. Anakusubiria umekasirika tu, kapepo tayari. Jamani, tuombeane, sawa? Tuombeane. Sasa ahadi hii ya kuwatii wazazi imeambatana na upate heri, maana yake uwe na baraka. Haleluya. Uwe na baraka. Kinywa cha mzazi. Kwani Biblia wakati inaandika haya maneno ilikuwa inajua wazazi wote watakuwa wameokoka? Ilikuwa inamaanisha wazazi wote watakuwa wameokoka? Jamani, si mniitikie.
Tusaidie tujifunze kuitikia mhubiri anapozungumza mbele jamani. Kiitikia kitu kinafanyika kwako. Jamani, Biblia inaposema maneno haya, kwani Biblia inamaanisha wazazi wote walikuwa wameokoka? Hapana. Hapa wakati mwingine tukisema tusimamishe watu, wapo watu wenye shuhuda zao. Mimi baba yangu aliwahi kunifanyia hivi, tena alinitelekeza. Aliyenisomesha ni mama yangu. Mama yangu alikuwa anaamka asubuhi anachoma vitumbua, anaenda anatembeza. Yaani mama aliteseka. Mimi hata nikibarikiwa, yani nitakayemkumbuka ni mama peke yake. Hakuna mama bila baba. Au mama alitutelekeza tukiwa watoto wadogo, akatuacha, baba ndo ametukuza peke yake. Kwa hiyo mimi nitahakikisha namtunza baba aliyenijali. Hakuna baba bila mama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ulitelekezwa au mimi kuna kipindi nilifunguliwa akili na Roho Mtakatifu kwa ajili ya somo la wazazi. Aisee, hata nilikuwa nikikutana na mtu anamsema baba. Nilikuwa na kaka yangu mmoja alikuwa anapenda sana kumsema baba. Baba alikuwa anawapenda wale wakubwa. Sisi kaka zetu wale wakubwa walishafariki sasa hivi. Walitangulia, walisoma sana mpaka Ulaya, mpaka wapi. Sasa sijui baba alikuwa anamwambia yule aliyekuwa anapenda kunung'unika kwamba wewe ni mjinga. Sasa naye akaja akasoma mpaka akaenda India. Sasa baba alikuwa anapenda, yani kila siku akikaa anawaambukiza ile roho ya kumchukia baba. Na unajua kuna mtu anaweza akakuambukiza upako mbaya. Anamsema baba, anamsema baba. Yaani usipojiangalia unaweza na wewe unaingia chuki. Lakini nilipofunguliwa akili ya neno la Mungu juu ya mzazi, I say kinywa changu lazima kitamke maneno mema yenye baraka juu ya wazazi wangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tamka mema, usitamke mabaya. Utakosa heri, utakosa baraka. Yaani kizazi na kizazi kitakachofuata cha kwako utakosa baraka. Jamani, Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tuwe na heri katika ulimwengu huu inayotokana na wazazi. Nitamnunulia kanga mama kwa sababu alitutunza. Nitamnunulia shati baba, mama sitamjali kwa sababu alitutelekeza, akatuacha na baba tumeteseka. Umeteseka, hujateseka, hayo ni matokeo ya dhambi. Unanielewa? Lakini baba na mama ni wazazi wako wazuri. Watu hawanielewi. Baba alikuwa mlevi, hakukusomesha. Hayo ni matokeo ya dhambi. Lakini baba ni mzuri, unanielewa? Baba alioa wake wengi, mali zote zikapotea. Hayo ni matokeo ya dhambi. Baba ni mzuri. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Maana sio kila mahali Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pa Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Wengine mpaka ukiona simu inapigwa ya baba, huyu naye sijui leo ananipigia anataka nini? Huyu anataka nini? Na wewe umeokoka. Wewe pokea tu. Pokea. Inategemeana. Mimi kuna simu zingine waga zikipiga kule kwetu, kuna jamaa mmoja mchawi Kishaona simu yake tu hivi kapiga. Cha kwanza kwa jina la Yesu. Anaweza akatumia simu tu kukupata. Kwa jina la Yesu. Ninavunja, ninavunja hilo. Labda atapiga ya kwanza atakata tamaa. Akipiga ya pili, si nimeshaomba. Napokea. Jambo. Sijambo. Shikamoo. Marhaba, za huko. Nzuri. Alikuwa anakusalimia. Kama alikuwa na jambo lake, nimeshindwa. Lakini kama hujiamini kiroho, acha kupokea. Kama kuna kamshale kamerushwa, kana kupata huko huko kwenye simu. Hizi simu hizi. Kwa hiyo waheshimu baba yako na mama yako. Jamani, maneno mazuri haya. Haleluya. Amri hii ndiyo ya kwanza yenye ahadi upate heri. Nimesema heri ni nini? Ni kubarikiwa. Yaani ukitamka maneno mazuri juu ya baba na mama unabarikiwa, hata kama alikukwaza namna gani, samehe. Na nimesema kuna wazazi wa kimwili na wa kiroho. Hata kama ni mimi mama yako wa kiroho nilikukwaza siku moja, wewe nisamehe ili ubarikiwe. Haleluya. Ndio maana hata Musa alipokosea na Miriam wakaambiwa kabisa, yaani kuna watu wanasinzia kabisa jamani. Yaani kweli nyie. Yaani kwamba yaani mimi sina shida na baba yangu na mama yangu nawapenda. Sikiliza basi utapata na kapointi kengine jamani. Sio ndio unidharau mpaka ulale kabisa. Alafu anasema ukae siku nyingi katika dunia. Hivi wote mnanitazama? Kwa nini ukae siku nyingi? Si umebarikiwa? Pengine hata ukajaliwa ukafundishwa. Acha na yule ambaye ana baba mlevi anashika kwenye pombe na nini. Tunakupokea, Mungu atakupa njia zingine za malezi, utakuwa tu. Utaishi na sasa hivi umeokoka, utabarikiwa, ila uokoke kiukweli. Na nielewa, sio nabii tu. Kuna watu wanatusumbua tu kwenye wokovu. Dickson, kuna watu wasumbufu kwenye wokovu. Anakuja hapa anataka ajiseme ameokoka na njia zake za kona, na huwa wanalazimishana kweli kutambuliwa kanisani. Analazimishia tu aonekane na yeye kaokoka, huku njia zake ni mbovu. Wachungaji tuna kazi. Lakini amesema utakaa siku nyingi kwa vipi? Nimesema mafundisho ya wazazi ukiyatumia. Kwa mfano wazazi ukiyashika mafundisho waliokufundisha na wanaoendelea kukufundisha, wanaoendelea kukukanya katika Bwana, unanielewa? Sio Amosi. Na Amosi wako wawili wote vijana, eh? Amos James unaitwa na mama, naona unamtajaga sana mama. Mimi sijui kama baba nafikiri ashafariki nafikiri. Sasa unamtajaga sana mama. Anakuita kule Msoma. Anambia mwanangu Amosi njoo. Nimeona lindito huko. Ndito maana yake nimeona ni mwanamke. Nimeona kamdada kazuri bwana kajirani ketu, wazazi tunafahamiana. Tumekuwa tunajuana. Unajua kuna kabila mpaka leo bado zinachaguliaga mtu mke. Wewe Biblia inasema mke mwema hupewa mtu na nani? Nimemsikia mzee wa kanisa pale siku tatu porini. Kavu. Wakati kanaimba kadada hapa tunasema kadada kanitafuta siku tatu kavu. Aka. Wewe kaone nini? Wenzio walikazamia siku tatu, hapo nataka kukazamia mara tatu. Sasa unaitwa na mama kule. Nimeona kadada huku.
Tunashtukia tu wachungaji tunapewa taarifa, nimesafiri mara moja. Amos, unaenda wapi? Nimeitwa mara moja. Unaenda wanakuonesha mke. Mimi habari za kuonesha mke, Biblia ilishakataa, sioneshagi mtu mke. Yaani hata kama vijana huko unanijia, mchungaji, sasa hebu nisaidie, hujaonaona Mungu. Wewe mimi nioneone wapi? Wewe uko wapi? Mimi hata ukiniijia nimeenda, yaani nilizezeta, nakwambia tu umempenda eh. Hata kama najua nilizezeta, nakwambia haya, si mmependana. Nafikiri nitaanza kwa habari huyu, hapana, yuko hivi na hivi, alienda akarudi. Hata kama hajaokoka nitakwambia kwamba huyu binti njia zake bwana mbaya kabisa, hajaokoka. Mchungaji, mimi nimemwona ni mwombaji, anajitolea, anafanya nini? Mwombaji nenda hata Mishaeli hapa sasa hivi anayomrudisha maombi hutaamini. Nikatundu ukishakwambia saa ya ibada kanatulia na makofi juu na kunena kwa lugha. Kwa hiyo mzazi haina maana ya kwamba ndio kama nasema Amos anakuita unamtii. Huyu hapa mdada anawekwa mbele yako. Nakuja huku naona nilikuwa nyumbani mara moja. Waliniita mara moja. Ulienda kufanya nini? Kulikuwa na mambo ya kifamilia. Si tuko hivyo? Si tuko hivyo? Lakini naongelea wanaokufundisha katika Bwana yale mema. Yale mema tutii, tuyasikilize na tuyafuate. Akikwambia jambo ambalo halihusiani na Biblia, haliendani na uwezo wa Mungu, haliendani na njia za Mungu, lipime. Ukiona linakataana na neno la Mungu, liache. Mwambie baba yangu nakutii. Safari moja nikiwa nimeokoka, nilikuwa nakumbuka wiki hii, nikawa nakumbuka kaka yangu mmoja, sasa hivi ni marehemu. Sasa alikuwa anavuta sana. Watoto, kaa chini. Kaa chini. Sasa hivi ni marehemu. Safari moja akaniambia, Erica, nikakimbia. Kafika. Alete sigara. Si kuna watu tunaenda sasa amenituma na yeye ni mkubwa, sasa nifanye, Mungu atanisamehe humo humo. Wale waoga wa pombe, wa viboko. Mimi mwenzenu nilishakataliwa hata kutafutiwa kazi. Nikaambiwa kabisa kaka zangu walikuwa wakubwa maofisini. Wakaniambia hatutakutafutia kazi, wenzangu wengine wakatafutiwa mpaka umeiacha hiyo dini yako. Kwa sababu ofisini utatumwa makreti ya pombe, utaambiwa kuandaa vitu vinavyohusiana na mambo mabaya, utatukatalia, utawakatalia. Sasa acha kwanza hiyo misimamo yako. Nikamwambia kwa Yesu kunalipa, siachi, kwani siishi sasa hivi, sinaishi. Akaniambia niletee sigara. Nikamwambia kaka, samahani, nimeokoka, nakusihi tena wewe uokoke, wachane na mambo ya sigara. Kuku mkubwa, toka mbele yangu. Nikaondoka. Nikaondoka, lakini nimejiponya nafsi yangu. Na nikamwambia kaka, nakutii, sio kwamba nakudharau, ila sigara siwezi kukuletea, nitajinajisi, na wewe nakushauri acha. Kuku mwana toka mbele yangu. Kaondoka. Sasa sio unafikiri usipomletea ndio itakuwaje sasa? Kuna wengine mnachukua pombe huko eh? Mwahumoa. Si mpo mnatumwa pombe? Iwe na mzazi iwe na mume, si mnatumwa? Na mnaleta, ndio walokole wengi.
Nao hata niseme walokole, maana waliookoka hawafanyi hivyo. Walokole maana yake ile neno walokole mimi silipendi. Yaani ndio waumini tulionao miaka hii, Mchungaji Stella. Wanaenda wanarudi nyuma kiroho. Wanaenda na kama wanatembea kumbe hawana vitu vimewafunga. Vingine ndio hivi, wana mizigo mikubwa ya wazazi mioyoni. Leo tutubu. Ili neno limekuja kwa nguvu moyoni. Tubia uovu wako leo moyoni. Na uita uovu hukuujua, lakini leo utubie. Kinywa chako kimbariki baba yako. Kinywa chako kimbariki mama yako, ili upate heri ya watoto wako na wajukuu zako na uishi siku nyingi hapa duniani. Biblia inasema. Amri hii inajumlisha matendo yote muhimu ya wema, nanielewa, msaada wa vitu. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Wameitikia hawa huku, mimi nina ninyi hapa. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema sisi watoto. Kwani kuna mtu hajazaliwa hapa? Nimewaachia wale wakati nimesema sisi wote watoto leo. Mchungaji Stella amebarikiwa sana. Hii inahusu vitu muhimu: wema, msaada wa vitu. Tuwakumbuke wazazi, kuwapelekea zawadi mbalimbali. Mwezi huu umempa nini? Biblia inasema utawacha baba yako na mama yako na utaambatana na mkeo. Hatukatai. Na kama mwanamke nao vimwanamke vingine vikiolewa. Tole mfano wa Mwalimu Samuel mke wake yuko. Sasa nyie wote si mna wazazi? Pangeni zamu. Mwezi huu tunampa sukari mama, na wenyewe vijana ambao hamjaoa na kuolewa, yashikeni haya. Mwezi huu tunampa msaada mama, tunampa sukari mama, kama uwezo ni mdogo. Mwezi ujao tunampa mzazi wako. Mimi juzi watoto wangu walikuja, si mliwaona? Wakaniuliza, mama unataka nini? Tukununulie nini? Kitu tu kidogo cha pesa ya kawaida tu. Nikamwambia mimi washirika wangu kwa kweli wananitunza, nina chakula. Kweli ndivyo nilivyowajibu. Nina chakula, silali njaa. Hebu angalieni, angalieni mtakachoona kwamba kinanifaa. Siku hiyo niliamka asubuhi, Mungu Bwana anakutana na mahitaji yetu. Nawaza ni mashuka naye yameniishia, hata wageni wakija huku ndani mwangu napenda kuwalaza, nakosa hata la kuwabadilishia. Juzi nilihangaika kweli, mchungaji Teddy, nikiwa safarini napiga simu nyumbani, jamani, hivi kweli kabadilishiwa shuka mgeni? Wakasema hamna, hatujabadilisha. Nikasema lifueni. Sasa nilifanyia na bwana dukani nacheka kabisa. Baadaye kusema mlete mashuka. Basi niliposema lifueni, sasa niliporudi siku hiyo kulikucha na waza, fanyeje ninunue shuka? Kuna mtu mmoja anauza mashuka akanipigia simu. Mama, nikuletee mashuka. Nikauliza bei gani? 50,000. Yaani hivi vitu vinafurulizana. Vinaenda vinafanya nini? Vinafurulizana. Nikamwambia 50,000. Mungu wangu, 50,000 ndio mtaji wa kula kwa mwezi sasa. Nikinunua shuka nitakula nini? Nikatulia. Jamani, sijakaa sawa. Mchungaji Stella, nafikiri unakumbuka tulikuwa wote. Watoto wakaingia. Wameshika mashuka. Unaona?
Nikasema wewe ndiye Bwana. Na blanketi la uzeeni, nikasema mmejuaje? Sio kazeeka hapo kama mama kalishazeeka, wazazi walishazeeka, wanajikunja baridi. Wewe Mwalimu Samuel, hawana cha kujifunika. Peleka mablanketi kwa baba, peleka mablanketi kwa mama, wameshazeeka wajifunike. Haleluya. Hey. Akatoka hapo akaenda na kwa baba, akasema sisi tupeleke nini kwa baba? Nazungumza kitu cha muhimu sana, wale mnaofahamu mapito mimi niliyoyapitia. Mwanangu hakuna kitu nilichomsisitiza. Kuna kipindi niliwaambia mwanangu aliwahi kukataliwa, akaambiwa wewe ni mtoto wa kike hunifai, huna faida. Hivyo hivyo, huna faida. Kwani ni uongo? Si kweli? Na wengine itawajenga. Huna faida. Watoto ni wa kiume. Sasa nilikuwa namkalisha, namwambia kama unataka baraka, ole wa kinywa chako kisimlaani baba yako. Wanawake wangapi tunafanya hivi? Kama unahemea wewe, si unawakalisha wakati mwingine nyumbani, kwani mnaona hivi vyote anayeleta ni nani? Ni mimi eti. Baba yenu zezeta huyu. Mnafikiri na nini baba yenu? Si wanawake ndio tulivyo. Wanafikiri baba yenu ni kitu basi. Zezeta huyu hana lolote. Kama ni zezeta, wewe ndio zezeta wa kwanza. Wao walikukuta. Wewe ndio uliyempeleka pale nyumbani. Na wewe ndio uliye, yaani nyinyi ndio mlielewana. Kwa hiyo kama yeye ni zezeta mtoto baba yao, na wewe ni zezeta wa kwanza. Si ndio maana? Nilimwambia wewe baba yako hutakaa upate baba mwingine. Huyo ni baba yako siku zote. Mama, nimeumia sana. Amenikataa. Nikamwambia hayo ni mapito tu. Lakini yule ndiye baba yako. Akamshangilia Mungu mpaka leo akamwambia mimi kweli baba. Kija naenda kwa baba. Na wajukuu zangu naenda kwa baba. Haijalishi kuna bibi mwingine. Nikaja kajukuu kakubwa kalipofika kule kwa wewe bibi yuko wapi? Mimi alienda kwa bibi yangu yule wa Kahama, wakati yuko Kahama, lakini tu kisa. Kwa hiyo mimi nazungumzia thamini mzazi wako. Haijalishi yukoje. Haijalishi amekuumiza kiasi gani. Wewe mtoto, baba amekwambia mtoto wa kike huna thamani. Alafu bado kesho mnabebelea. Kwa hiyo nasema wazazi tuwakumbuke kwa vitu. Wakaenda na kule wakanunua vitu. Hey. Hata kama ni kilo ya sukari. Msimsahau mama. Msimsahau baba, kuna baraka. Haleluya. Kuna baraka. Tusisahau wazazi. Kuna baraka. Sio unaanza kumuuliza shahara wote weka hapa mezani. Ninawatolea mfano, wanajua hawajaegeshwa kiroho. Watu wameegeshwa kiroho hapa. Ukimtolea mfano anaanguka na kuanguka. Amenisema bahati mbaya ukaguse na maisha yake. Amejuaje? Pengine Damiani alimwambia weka mshahara hapo. Sasa mama amenipigia simu, alikuwa na uhitaji wa shilingi 30,000. Hivi wewe unajua Dani yuko likizo, Selina yuko likizo, yaani mambo yanapangiliwa. Unafikiri ukichukua 30,000 na mimi hapa nitaishije na watoto wangu? Hapa Danete anadaiwa. Unaanza kumhesabia fikiri yeye hajui. Wewe bila huyo mama Damiani usingempata. Kinachotakiwa tu kwa Damiani naye isiwe ndio Vitu kuna baraka. Kasimu, unamaliza wiki mama hujampigia simu, baba hujampigia simu. Wewe ni simu za kazini tu. Lile faili la pale mmelihamisha, zile kompyuta mmezipeleka wapi? Vilienda vikarudi. Hata ukiona simu ya mama, hii simu nayo mimi niko busy. Hebu mpokeeni huyo, msikilizeni huyo bibi yenu anasema. Hapana, bibi anataka mtoto. Haleluya! Haleluya! Bibi anataka mtoto. Sisi tulikuwa tukifika nyumbani. Saa ngapi? Oh! Kumbe saa 6. Tulikuwa tukifika nyumbani mnaitwa majina ya nyumbani. Tunaitwa Mama Viki saa ngapi? Mama Viki. Mama Viki huko unakotoka. Erica! Abe! Hebu nipikie chai hapa. Anakumbushia enzi zile ulizokuwa. Hakuna cha kusema nishaolewa na mji wangu na nini. Wewe mtoto. Safari moja kaka yangu sasa hivi ni marehemu, wote wengine mnamfahamu Zebedayo. Akafika nyumbani. Mama akamwambia, Zebedayo. Kwani kanita hela kininze? Nikanzela nienda yane. Hebu kanichotee maji uje ufue hizo nguo zangu hapo. Sasa kaka akasema, jamani, kwa watoto kwa wazazi nao hatukui. Hata kama tulishaoa sasa hapa. Alafu anakutuma na watoto wapo. Hawa ni watoto wako. Yeye anadai na yeye raha ya mtoto wake. Haleluya. Kwa hiyo tuwajali wazazi. Piga simu kwa mama msalimie. Siku moja niliwaambia unamaliza miaka miwili mitatu hujaenda kumuona baba, hujaenda kumuona mama. Eti simu inatosha. Mkishaoa na kuolewa mnastarehe na familia zenu, mnasahau kabisa mlikotoka. Mpaka mnavipeleka, mnafikiri kwa nini hao watoto juzi wameletwa? Nashukuru Mungu, kuna yule mtoto mkubwa wa kiume msemaji kweli. Sasa alienda mahali akamwambia mwenye nyumba, wakachangamka na akilini kwamba tuwatembeze watoto. Walipowafikisha kule walipowapeleka sipataje. Oh, your house is too small. Why your house is very much? Mwambie, nyumba yako ni ndogo sana hii. Alafu yeye anajuaga ile nyumba ya wazazi wake ni ya kwake. Nyumba yangu mimi ni kubwa sana. Na nini nyumba yako ni mbaya? Sasa nikawa nimeteka na mimi juzi alipokuja kwangu akasema, Mungu wangu, sijui nitaambiwa nini. Na akishasema your house is very bad. Hapo ujipange, anaweza kalala au asilale. Hey, kuona kabisa nimepeleka mtoto kijijini, ugali wa mtama unaitwa uwele mweusi ti. Mtoto akasema sili sumenti. Wazazi wamekazana kula huu ugali. Mama, mimi sili sumenti, serious. Mimi sili sumenti. Umetupikia sumenti. Mekaa mpelekaji wazazi nyumbani, watoto nyumbani. Akikutana mimi Viki, niliwahi kumpeleka akaja mgeni wa kwenye familia kutusalimia. Sasa tumefika, ana mapenzi. Mtoto akalia kweli, kisa kaona mzee mwenye nini. Wabibi wengine wa babu zao hawana mapengo, lakini waambie huyu ni babu yako, ni bibi yako, mtawaambia sana. Wanakuwa hawajui ukoo, na ni kibibilia mtoto amfahamu bibi yake, Pelekeni watoto wenu kwa bibi zao, amjue huyu ndio bibi, amjue huyu ndio babu. Hii ni dunia. Mimi siwaombei mabaya. Ukafa ukatangulia, na mama naye akatangulia mke wako. Wale watoto wanaenda kwa bibi zao hawawajui, watawalea. Mnakaa hapa duniani na mko mbinguni tayari. Hamjui hapa ni duniani. Wawajue ukoo, waijue familia, baba zao wakubwa wawajue, hata kama ni majambazi, kama yametulia yatambulishwe, huyu ndiye baba yako mkubwa. Niko kimwili, niko kimwili. Sema tu masaa nayo Bwana yameniacha kweli kweli. Sasa tuwatunze, tuwakumbuke, pigie simu, msalimie, sio mpaka siku anakuomba hela ya dawa tu ya Panadol ndio muongee. Hapana. Na wa kiroho humo humo makaa mtu nasafiri na waaga, hata kuniuliza umefika salama, unaendeleaje? Na semi na mchungaji, naenda narudi, mchungaji umerudi salama, hamna kimya wema hiyo. Jamani, utafikiri unatoka msituni unarudi msituni. Hapo najiuliza hivi, hii kanisa napendwa au vipi? Hivi kweli wananitaka au vipi? Mchungaji, yaani mimi mpaka huwa napima nasema hivi, huyu kama hanisalimii mimi, mama yake mzazi anamsalimia. Na kama mnasalimia mama zenu wazazi tu, mimi kwa nini mnaniacha? Tabarikiwaje sasa? Nina raha, nina shida, hamna simu. Bize na laini, tunasajili laini naona tunataka na salamu. Haleluya! Mungu awabariki. Funika Biblia yako. Muda wangu umeniacha, tutaendelea siku nyingine. Mbona mmetulia sana? Eh? Eh? Amina. Tusimame.